Inasema hiyo ni inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. 28. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba Mungu umetuleta pamoja ili utufundishe, wakubwa kwa wadogo. Neema yako itutoshe jinsi tulivyoomba kabla ya kuanza. Baba, tupe fafanuzi kwa ajili ya neno hili, utufundishe, utuelimishe. Neno lako haliji bure, linakuja kwa makusudi. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Nataka tu tujifunze kwa ajili ya neno hili. Nafikiri wengi tumesoma habari za Paulo na Sila. Tumeshawahi kuzisoma mara nyingi, tumerudia. Ndugu hawa waliwekwa gerezani si kwa sababu wametenda dhambi, ni kwa sababu ya neno la Mungu wakawekwa gerezani. Nataka kujifunze kitu pale kwamba pamoja wamewekwa gerezani hawakuacha kumwimbia Mungu. Wanapewa sifa. Hawakuacha kumsifu Mungu. Wako gerezani lakini bado wanaendelea kuomba Mungu. Haleluya. Mwingine anasema, kwani pastor anataka kusemaje hapa? Sasa hii si Paulo hawakuanza kuomba Mungu masaa yale ilipofika saa 9, waliendelea pamoja, wameshikwa wamewekwa kwa gereza, lakini wakazidi kumwimbia Mungu na kumsifu Mungu tangu masaa yale wameingizwa gerezani, hawakuacha. Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba ingekuwa ni sisi, ingekuwa ni mimi nimepigwa, nimewekwa gerezani, ningeendelea kulaumu Mungu. Ningemwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini Bwana umeruhusu nije gerezani hapa? Kwa nini Bwana hujanitetea? Kwa nini hujanitoa kwa mikono ya wamaaskari? Nimewekwa gerezani kwa nini? Hayo ndio yangekuwa ndani ya moyo wangu. Haleluya. Lakini jamaa walijua kuletwa kwetu gerezani, Mungu ana sababu ya kuruhusu tuletwe katika gereza hili. Haleluya. Unajua mtoto wa Mungu, kuna mambo mengine tunaweza kuyafikia, tunaweza kuyapitia. Kumbe Mungu anataka pale ulipo ajitukuze maeneo yale. Wanapewa sifa. Sasa Paulo alipokuwa gerezani na Paulo na Sila, Biblia inasema kwamba wakawekwa katika chumba cha ndani. Seli yao haikuwa ya kawaida kama wengine, Maana kumbe wengine walikuwa wanawekwa vyumba vya karibu, lakini Paulo na Sila waliwekwa chumba cha ndani. Unaposoma Biblia yako, wakafungiwa, minyororo ikafunga milango kwamba watu hawa wasiondoke, na walinzi wakawekwa nje. Mlinzi mmoja alikuwa na panga moja ambayo ilikuwa ni kali sana, akaambiwa wewe linda hapa watu hawasitoke. Haleluya, Bwana apewe sifa. Sasa jamaa wakajua siri moja kwamba pamoja tumepata magumu, pamoja tunapitia magumu, lazima katika kuabudu, kusifu huku Mungu wetu atashuka katika gereza hili afanye mambo makubwa. Sasa jamaa wanaimba kwa gereza, wanaimba, jamaa wanafikiria sasa hawa hata umeweka, unajua kuna kitu umepitia ugumu, umepitia shida, wakati unaomba mpaka wengine wanasema sasa hata huyu, hata hii shida anapitia jamani, hata watu wana moyo. Hapo hapo ndipo Mungu anajidhihirisha. Haleluya. Sijui umeshawahi pitia hali mpaka watu waone unaita Mungu, mpaka waone sasa Mungu mbona hakumsaidia? Si Mungu wake. Ama wakati mwingine unapitia shida, umepitia hali fulani, watu wanasema basi mbona Mungu wake si amsaidie? Haleluya.
Amen.
Unaanza kuona watu wote sasa wanataka wamefungua macho waone yule Mungu unayemwomba atafanya nini, na wewe haujavunjika moyo. Wakati huo ndio unaomba kama huwezi kuomba siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja uone wale ambao wako kwa nyumba zao, wale ambao wameoana, mume na mke, wakati wamekorofishana kwa nyumba, wengine wanaweza sahau hata kuomba. Mugakambe anahire antasabe ono lero yoli hata kwa kusaba. My friend, Paulo na Sila wako gerezani na wamepigwa, lakini bado hawajachoka kuita Mungu aliye hai. Haleluya. Eti ndugu yangu amenigombeza, antebe ameheri, hata sina moyo, sina mudi. Au wengine wanasema hata sina mudi ya kuomba. He, watu wanaomba katika ugumu. Ita Mungu wako, jifunze kuita Mungu. Haleluya. Usichoke, wako gerezani. Biblia inasemaje? Tunaomba urudi pale, technician wetu 25. Tutaanza kwa upate. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Katika sifa Bwana hushuka. Kumbe wimbo unaweza ukafanya Mungu akashuka. Haleluya. Umepitia magumu, lakini watu wanasikia alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yana watu. Haleluya. Wakati huo Mungu anapaza sauti hiyo, majirani wanasikia, wanasema tulifikiri hataomba, lakini wanasikia sifa zinatoka kwako. Haleluya. Yaani mpaka wanashindwa kuelewa. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Haleluya. Mtu huyu anaomba, anapiga magoti. Jamaa, gereza, Biblia inasema kwamba wafungwa walikuwa chumba cha ndani. Wengine akipitia shida anasema nimeomba kimoyomoyo, si Mungu amesikia. Mungu anataka upase sauti, uinue sauti isikike. Haleluya. Hey, jamaa wanasema baba, so, wanaimba, wanasifu, wanaomba Mungu, wanasubiri, wanajua Mungu wetu masaa yake yakifika, hata kama tuko katika gereza hili, Mungu atashuka.
Amen.
Wakati huo Kanisa liko, Biblia inasema kwamba walipojua, kanisa lilipojua Petro na Yohana, Paulo na Sila wamekamatwa, walianza kuwaombea. The church, nguvu za kanisa. Kanisa lina nguvu wakati tutaungana. Ndio maana tunasema kwamba wakati tunaomba, ndugu yeye Richard amesema kwamba jaribu kutaja mtu kwa jina. Haleluya.
Amen.
Wakati umepiga magoti kuomba, taja mtu kwa jina. Mungu kumbuka fulani. Mungu kumbuka fulani. Sisi mara nyingi wakati tunaomba, mimi kwa maombi yangu huwa naweza kutaja watu majina. Kumbuka, kumbuka fulani Mungu, kumbuka fulani, kumbuka fulani. Kumbe ile kutaja kuna uwezo katika yale maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba ghafla kukawa tetemeko kubwa. Sasa maprisoners wanashangaa, tetemeko ambayo haijawahi kutokea. Kumbe tetemeko linatikisa zile vifungo ambavyo zimefunga, ile minyororo ya gereza inatikisika. Kumbe wakati inatikisika, zile minyororo zinaanguka chini. Haleluya.
Amen.
Paulo na Sila wanaona milango imefunguka, wanashindwa kuelewa ni nini imefungua milango hii. Watu walijua hapa ndio mwisho wa tumeshawaweka chumba cha ndani, hakuna kutoka. Haleluya.
Amen.
Milango, minyororo ni nini? Kuna watu katika maisha yao, kuna familia, kuna watu katika maisha wanaweza fungwa na minyororo. Watu wakajua kwamba hapa tumewafikisha, hawawezi kutoka, lakini katika kuimba na kumwabudu Mungu, Mungu atashuka na kukatakata kati na minyororo yao, laana zao, madhabahu yao, Bwana atakatakata. Haleluya. Sio kitu kikubwa. Unajua kuna watu wamefungwa minyororo isiyoweza kuonekana, tena wakawatupa katika chumba, jinsi walivyofanya katika Paulo na Sila, waliwekwa katika chumba cha ndani. Sema watu hawa hawawezi kutoka, hawajahitaji kwenda, hawajalalamika. Kwa nini wamewekwa katika chumba? Hawajalalamika. Mara nyingi sisi tunapitia hali ambazo mpaka zinatuvunja tusiabudu Mungu, mpaka zinatuvunja tusije hata kanisani, kwa sababu walinisema. Mpaka unaanza kusema kama mimi ndio walisema hivyo, hata kama ni kanisa mimi sitaenda, acha basi nikae. Kuna watu wamekaa nyumbani kwa sababu walisikia watu waliwasema vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu watu waliwasemea, tena wakaja ukaambiwa kwamba fulani wamekusema hivi, fulani wamesema hivi juu yako. Hiyo mtoto wa Mungu isikuvunje moyo. Hiyo ikufanye kusonga daraja lingine. Haleluya. Isikufanye usiabudu. Wakati unapopitia magumu, inua Mungu zaidi. Unajua shetani ni mjanja, anaona moyo wa mtu. Anaona huyu nikimpelekea maneno ya kumwambia atavunjika moyo, na wakati huo ndo atapata njia ya kuvuruga maisha yako. Sasa anatumia mtu, watu wanainuka, wanaleta maneno, wanasema kwamba hey, unajua mimi siku moja nikiwa miaka ya nyuma tu, washirika hapa sio hawa, miaka ya nyuma inawezekana sio hawa, wale wapya. Wengine wakasema, wakamwambia, wakasema kwamba pastor yeye hata tunaposifu yeye hana staili nyingine, yeye ni hivi tu, ni hivi tu. Na ikanifikia. Sasa na mimi huwa nasimama mbele hapo. Sasa Jumapili iliyofuata nikafikiri nisiimbe tena, nisisifu. Maana wanasema pastor hana staili
nyingine.
Na kweli wanasema ile ambayo mpaka ni kweli. Haleluya! Ili kuvunje moyo. Ndivyo watu wanavyovunja watu moyo. Wewe unapewa hata wale mnasimamanga kuimba hapo. Unajua kuna watu wengine wanavunjikanga mioyo hapa, hata mnamsubiri kana leo fulani ikiwa hapa najiandaa tu eh? Kumbe kuna kitu amehifadhi kwa sababu alizungumziwa. Mungu Bwana, jamani, watu walisema, lakini walisimama na injili ya Yesu ikasonga mbele. Haleluya! Kama wewe uko katika standard ya kusema nimesemwa, haujasonga, ambia Mungu, nisongeze hatua hiyo Bwana, nishinde hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Paulo wamewekwa gerezani na Sila, lakini hawajalaumu. Siku moja sisi huwa mara nyingi tunalaumu Mungu. Kwa nini Mungu? Kwa nini Bwana niyapitie haya? Mungu ana sababu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini ametokea? Mungu ana sababu, ameruhusu kwako, maana amejua utasimama kupitia kwa hili, watu watamtukuza Mungu, watajua huyu hakika ni Mungu ambaye anatenda. Haleluya. Situation zingine ni Mungu anaruhusu uzipitie ili wale wanaokujua waone Mungu uliyembeba ni Mungu wa aina gani aliye ndani yako. Tufani itikise. Sasa wanataka waangalie, acha tuone Mungu wake. Siku moja nikawa nawaambia hapa, kuna mambo mimi yamenifundisha. Tukawa tumetoka kanisani, nilikuwa tumetoka ibada kama hii, tumemaliza, nimehubiri ibada ile ya kumalizia saa 7 pale. Mama ametangulia nyumbani na mtoto. Sasa mama alipofika nyumbani, mke wangu, naposema hivyo wengine wataweza fikiri ni mama mzazi, mke wangu akanipigia simu akaniambia mtoto ameugua vibaya sana, na watu wamekuja wamesema amerushiwa bilili. Si mnajua? Sijui wamama walitokea wapi, kwa muda mchache wakawa wamejaa kwa nyumba yangu nyumbani, mimi sina habari. Sasa mke wangu aliponipigia, vile alivyoongea nikasikia ni kama mtoto ako very serious sick. Tulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Silvanus. Nikamwambia mchungaji, nimepigiwa simu, kuna shida nyumbani, mtoto wangu nasikia ni mgonjwa. Tukaenda, tukakimbia, tukaenda. Sasa nikawa najiuliza njiani nikienda, Mungu, sisi tumekuwa kanisani tukikuabudu, tumekuwa kanisani tukisema unaweza. Hii ni shida gani imetaimu mtoto wangu baada ya kutoka amekuwa attacked na nini? Kufika kweli tukapata mtoto mwili wote umekuwa mweupe kama damu zimeisha kwa mwili. Wamama wamemtoa nguo, wamemweka kwa kiti. Hizi vile vitu mnaita skeleton, ili inawekonga cushions, mnazijua zile za kitambo hizo za kukaa. Wamemweka hapo. Mama moja akashika mafuta ile ya nazi akapaka kwa mkono, akapitisha kwa tumbo hivi, akanionyesha. Nilipoenda kuona nikaona manyoya manyoya vitu vitu, akaniambia umeona? Sasa huyu mtoto lazima tumchukue. Kuna mama pale anasafisha hali hii. Kuna wakati mmoja mama alikuwa anaitwa Mama Maria, si mnafikiri wengi mnamjua. Wakaniambia huyu mtoto wa mama zaidi ya wanne wako kwa nyumba na si washirika. Sasa mimi nikajua, sisi tukawa na imani kwamba Mungu yule ambaye tumekuwa tukimhubiri kule kanisani, huyo huyo ndio tutakayemuita, hakuna penye tunapeleka mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na mafuta, tulikuwa na anointing oil kwa chupa.
Tukashika kwa mikono wachungaji, mimi na mchungaji mwenzangu, tukawekelea mtoto kwa tumbo. Tukasema, Bwana, umesema hakuna uchawi katika nyumba ya Israeli. Tunavunja kila uchawi wote, tunakataa. Bwana, tunataka tukuone. Saa hizi unaomba mpaka unafungua macho, au mtoto unafikiri unaweza enda kumaliza mtoto amekufa, unaomba, unafungua macho, ukiona yuko hai, unaendelea kwa jina la Yesu, tunakemea.
Haleluya. Tulipomaliza tukawaambia, tukasikia mtoto akihema, kumbe zile nguvu zikawa zimepotea hivyo hivyo. Nikamwambia mama, amsha mtoto, mketishe, mpe chakula ale. Mtoto mwili wake ile weupe ikapotea, karudi rangi yake ya kawaida, akakaa normal, akapewa chai akanywa. Mama wale walikuwa kwa nyumba wakaondoka moja moja, wakaenda wakatuacha na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sasa mimi nikajua kuna kitu hawa mama wamejifunza kwa Yesu huyu. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine na mtoto wangu akapona hivyo hivyo mpaka leo hajawahi kupata shida kama hiyo. Unajua kuna hali fulani Mungu anataka itokee akufundishe jambo. Sasa Mungu alipofanya hivyo akanifundisha, nikajua kumbe tumepewa uwezo na mamlaka na nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, hata shetani ainuke, tuna uwezo kumkemea aende na kuwaachia watoto wetu. Nikakumbuka kumbe Bwana umetupa mamlaka na nguvu. Haleluya! Umepewa mamlaka na nguvu ya kuharibu kila nyoka na nge. Haleluya! Sasa siku, unajua wakati mwingine shetani analeta hofu. Jamaa hawa Paulo na Sila hawakuwa na hofu, walijua pamoja tumewekwa.
Ndio ile tunaimba Paulo na Sila ya gereza
ikafunguka na sisi tukiwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Inaweza ikakosa kuwa gereza ukafungiwa literally gereza kama unalolijua. Unaweza ukakuwa ni gereza fulani. Unajua Mungu anafundisha, wewe utasubiri uwekwe kwa gereza kule kituoni ndio sasa uombe Mungu vile Paulo na Sila waliomba. Utaomba milango isifunguke pale, haitafunguka. Haleluya. Mungu anafanya vitu kwa wakati wake vya tofauti. Kuna mambo unaweza ujipate, Mungu nitatokaje? Bwana, katika hali hii wametuhesabia kama familia yetu, wametusemea hatuwezi kutoka katika hali hii. Hiyo ni minyororo imefungwa. Wamesema Bwana, hakuna bati inaweza onekana kwa nyumba, kwa boma yetu, hakuna permanent inaweza onekana kwa familia yetu, lakini Bwana, hiyo ni minyororo. Kupitia kwangu mimi, lazima familia yetu ijenge manyumba, ijenge, ijenge. Haleluya! Hiyo ni minyororo unakata, sio ile usisubiri gerezani. Kuna vitu vinatamkwa kwamba familia hii hata haiwezi, vijana hawawezi kuoa, na imefanyika hivyo. Hiyo ni minyororo. Wakati umepata ufahamu wa kujua, yawezekana wewe ni binti, yawezekana wewe ni kijana, simama. Hiyo ndio minyororo imefunga. Mesema hatutawahi kujenga. Unajua kuna watu wanasema hii familia tunajua tena hata hii haiwezi, hii hata haiwezi fanya. Si unajua familia zingine zimewekewa hali kama hiyo. Hii familia hii haiwezi hata kusomesha watoto. Kama wamesema hivyo, wewe ndio wa kwanza kusomesha watoto waende mpaka university washuhudie, waseme kwamba hakika tumeona Mungu ndani ya ndugu huyu. Hiyo ndio minyororo.
Kama yule mama ambaye ametoa ushuhuda hapa, akasema mtoto yeye alijua watoto wake ni form 4 tu, hakuna cha kwenda mbele university. Lakini Mungu akamwambia ni nini ulicho nacho toa. Mama akatoa 200. Mungu akamwambia hapana, nenda utoe mahindi. Sasa sijui yule mama ni hapa yalikuja, yule mama ni mama yule ni hapa, ama wakati ulikuwa haujaja hapa, ni hapa. Wa ulibeba mahindi akakuja hapa nyumbani, ope ulikuwa Unajua Mungu jaribu mara nyingi kuhusisha Mungu. Unaweza ukawa na kitu huoni ni kitu. Mama ana magunia matatu kwa nyumba, ndo anasubiri wale wafike msimu mwingine. Mungu anamwambia hayo mahindi ndio utoe. Sasa uanze mjadala. Wengine wakiambia toa, sema na kemea, hiyo ni shetani, ushindwe shetani. Nitoe mahindi magunia tatu hivyo watoto wangu ushindwe. Wengine mnakemea hata sauti ya Mungu. Unaenda unahusisha aliye na akili hata chini yako, unamwambia Mungu ameniambia nitoe mahindi gunia hizi tatu nilizo nazo. Onya kutebiga he wachura ohere barasiani. Ingine unasemanga hivyo, peleke barasia na wakoragera. Pole. Nasikianga hivyo. Sasa mama akatii sauti ile, akachukua mahindi. Uzuri hakuwa hapa, waseme labda aliletea Marasia gunia tatu kapeleka kanisani. Mpaka mzee wanakorofishana. Unajua kama hujawahi toa kitu ambacho hata mkorofishane kwa nyumba, uliza Mungu wa Bwana apewe sifa. Wakati mwingine kutoa kunaweza leta michafuko kwa nyumba, lakini mnajua pale ninapoenda kutoa, Mungu aliyenipa atazidisha hichi nilicho nacho. Usipingane na Mungu swala la utoaji. Mimi huwa sipingane na Mungu. Namwambianga Mungu chochote ukisema Bwana fanya nifanye. Huwezi kuniparamia nifanye kitu ambacho siwezi kufanya. Habari za utoaji, usipingane na Mungu. Ona Mungu alivyo ajabu. Amebariki Isaac, amebariki Ibrahim mtoto Isaac akiwa na miaka 90 what? Almost 100. Anampa mtoto Sara. Wakati kwanza Mungu anamwambia mwakani majira kama haya Sara utakuwa na mtoto. Sara akacheka, hey, Mungu, hata Mungu kweli. Bwana akamwambia Sara, kwa nini unacheka? Sara ikabidi afunike, hapana, sijacheka kwa ubaya, maana alijua haiwezekani katika desturi wale watu ambao ni wasomi 90, almost mzee wa miaka 90, 100 hawawezi kupata mtoto, uzao huu umeshakatika. Lakini sasa Mungu anawapa mtoto Isaac, anamwambia Mungu anasema na Ibrahim, Ibrahim, naomba uje unitolee mtoto Isaac dhabihu ya kuteketeza. Kuna vitu vingine ilibidi Ibrahim akawa na hekima, akasema huyu mtoto ambaye tumempata katika umri huu, nikimwambia mke wangu atakataa. Sasa mimi ninaenda tu mwenyewe. Akachukua punda na mtoto na kisu na wafanyikazi, wakaambatana kwenda kwa mlima ambao Mungu amemzungumzia. Walipofika karibu na mlima, Biblia inasema kwamba akashusha mtoto, akachukua kuni na kisu, kaacha wale vijana pamoja na punda. Uelewe statement hiyo. Kwa nini? Wamesafiri kutoka nyumbani, lakini kwenda kutoa sacrifice anawaacha pale, wao na punda wakae pale. Bwana alijua wakati atainua kisu, wale vijana wanasema hey, wewe, kawaacha pale. Jua Mungu anaweza akakujaribu Ukashindwa. Una fedha hizo hizo, Mungu anakuambia toa hizo. Sasa unaanza mjadala, sema Mungu, kweli hii ni sauti yako Mungu. Unajua mama yule alipotoa, aliposafiri kwenda nyumbani, anapofika nyumbani anapata tayari Mungu ameappoint mtu aende kuchukua mtoto apeleke university. Hallelujah.
Amen.
Na labda mahindi hayo angeuza yasingetosha gharama ya kwenda university. Mnanipata vizuri? Sasa Ibrahim amechukua mtoto, amejua Mungu aliyenipa. Wakati mwingine tunasahau Mungu alitupa pasipokuwa navyo, lakini sasa amesema, kwa nini tupingane? Amepanga mtoto, si ya kutania, very serious. Sasa tayari kisu ndio hii. Bwana akasema, Ibrahimu, nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe siku zingine utataka umtolee Mungu, usubiri sauti, unabeba mahindi unaleta kanisani, kana Mungu tako hambi mbiro mbele nanda biontige ka Mungu. Au unataka iwe kama ya Ibrahimu. Mungu atagamba ma oreta orabota wei wei Mungu akasumacha usitokira mihikire kanisani. Wei Mungu wei wei otagamba no muntu iyokorewe iyokorewe bitora kubigi bigi biyo pastor. Unarudi nyumbani. Mbona Mungu hujasema vile ulisema na Ibrahimu? Ukamrejesha kondoo akarudi na mtoto, mbona sirudi na mahindi yangu? Sio hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akasema, hakika unanipenda Ibrahimu. Sasa Mungu tayari akawa ameandaa kondoo. Biblia inasema akawa ameshikwa hizo pembe zake na utandu hapo, mwambie geuka nyuma, akaona hiyo sehemu. Ibrahimu akaita God will provide. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine hapa tunasemaga jamani, hata kama juzi secretary alitutolea budget hapa, watu wakaona 100, yani secretary ukasoma sehemu nyingine matunda, watu wakawa wanacheka, hata matunda watakula. Anasema hii budget, na hii budget Mungu anaweza kagusa hata mtu mmoja akasimama na budget hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekuweka katika position ambayo hukujua. Hapo ulipo hukujua utakuwa hivyo. Hukujua. Haleluya. Lakini Mungu alijua, na Mungu huendelea kumwabudu kila siku. Hasa Mungu aliyesimama na wewe, eti mtu mmoja anakuja na kusemea, eti unavunjika moyo, eti mtu amekusema hajui penye Mungu amekutoa. Mimi sitasikiliza sauti ya wanadamu, nitasikiliza sauti ya Mungu aliyeniita. Huyo ndiye aliyesimama na mimi.
Amen.
Sijui umetoka wapi, sijui saa zingine ni shetani amekutuma uje useme neno linivunje moyo. Sivunjiki moyo, mimi ninasonga mbele na neno la Bwana. Kama ni kuvunjika moyo, Bwana nisingehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu walinisemea, watu walininenea, mpaka wakati mwingine tukienda maombi, mpaka watu wanasema hawa hawaendangi maombi. Wakati wote tulikuwa tunaenda mlimani, tumetangaza maombi, tunaenda mlimani, tunasema kwamba jamani, Ijumaa tutaenda mlimani. Tunakutana watu wawili, nakutana mimi na dada mmoja. Mungu alikuwa amempa mzigo, yule alikuwa anaitwa dada Lois. Sasa watu wanasema hao hawaendangi maombi ili tuvunjike moyo. Nikasema Mungu ninayemuita ataonekana. Haleluya! Usiogope maneno ya watu.
Haleluya. Sasa kumsifu, wakati mwingine mama umepitia magumu mpaka watu wameona huyu amevunjika moyo, wanasikia unasifu, wanasikia unaimba, unasema haleluya hosana haleluya. Kwani huyu mama hata kamama kama yapitia ya kukavunja moyo, lakini bado kameshikilia Yesu. Unajua Yesu alipokutoa, na bado Yesu huyu atazidi kusimama na wewe. Haleluya. Pili, kuna kitu tunajifunza pale. Wakati watu wamekufanyia mabaya, usinene mabaya juu yao. Haleluya. Wale wamekuwa juu yako kinyume na wewe, usinene mabaya juu yao, waombee mema. Siku moja waone Mungu aliyembeba ni Mungu wa aina gani. Haleluya. Ndio kitu tunajifunza katika Paulo na Sila. Wakati mwingine watu wanakusemea maneno na unaanza kunena vibaya juu yao.
Siku moja
Ndugu fulani akawa amesema, Pastor Marasian, hatuamini maombi yale anayoomba, hatuyaamini. Akawa anasema hivyo, si washirika wetu. Sasa na mimi nilipopata habari hizo, mimi si, unajua Mungu amenisaidia. Ukinisema mimi ninajua, wala tukikutana na wewe tutasalimiana vizuri tu, na ninajua chenye ulikuwa unanisema. Tukawa tunakutana tunasalimiana. Siku moja Mungu anataka athibitishe. Unajua kuna siku inafika Mungu athibitishe yu Mungu aliyembeba katikati yao, washuhudie kwamba ndio huyu Mungu aliyembeba. Mimi nikiwa nyumbani usiku nikapata simu inapigwa usiku kama saa 6 saa 7, nikataka nisipokee, ni namba tena sikushika. Mara ya pili nikasikia moyo nikizungumziwa, hebu shika hiyo simu. Kaulizwa uko wapi? Mtu wa ile familia sasa ananipigia simu, nikamwambia niko nyumbani. Kuna mtu amekuja ameteseka, amekuja ni mgeni lakini ameteseka, wamejaribu kila njia imeshindikana. Uko wapi tumlete? Nikamwambia niko nyumbani. Tumlete hapo ama tumpeleke kanisani? Nikamwambia kata simu kidogo na nakupigia. Nikachukua kama dakika 5 nafikiria niende kuombea huko kanisani, wamlete hapa nyumbani. Nikasikia, unajua mimi huwa napenda kutii chenye Mungu anataka. Nikamwambia mlete nyumbani. Usiku huo watu, mimi niliposema kuja nyumbani, nikaamka, nikatamka, nikaenda mpaka kwa geti. Hawajakuja, nikasema Mungu, natamka nguvu. Unajua wakati mwingine kwa maeneo yako penda kutamka damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa geti, hata kwa mlango. Nikasema kwamba Bwana, wakija hiyo shida wako nayo, wakiingia tu Mungu shughulika nayo. Haleluya. Nikaomba, nikarudi, nikatulia tulia, nikasikia wanabisha geti, hodi, nikajua ndio hao. Yule yule aliyenisema, sikujua kama yumo, kufungua geti yumo. Na amejikausha kama mwenye hajawahi kufanya nini tena, ndio ananisalimia vizuri sana.
Unajua mtu anayekusema mkikutana hali, rafiki yangu, my friend, the long time ago, how is you? Kumbe ndio anakusema. Walipofungua milango, yule mtu wamebeba mpaka marungu na mapanga. Maana walifikiri ile shetani waliweza kupigana nayo wakati mwingine, maana alikuwa anasema ninaona watu, ninaona watu.
Nafikiri wale watu wanaona labda hizi marungu wako nayo wanaweza fanya nini? Wanaweza piganisha nazo. Sasa walipokuja nikafungua gate, wana marungu na mapanga.
Sijui mimi sikuwaambia tunzeni rungu zenu hapo nje kwa geti. Nikaona marungu yote na mapanga yanawekwa kando hapo. Nikawaambia sasa, nikapointi mtu mmoja kati ya wale waliokuja nao kwamba wewe tuingie ndani, hao wengine subiri nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Mungu ana Mungu bwana, Mungu ninashangaa Mungu. Sasa tulipoomba Mungu akaleta neema, dakika chache yule binti akawa amefunguliwa. Nikawaambia sasa ingieni wote kwa nyumba. Nikakaa sasa kama mkubwa, maana Mungu wangu ametenda kwa macho yao na wameshuhudia. Haleluya. Sasa nilipomaliza nawaambia sasa, nikawaombea, nikawatamkia neema, nikawaambia nyinyi nenda.
Wanataka kuenda, wanasita, wanataka kuenda mpaka waende mfukoni. Mungu amewaambia bwana, hapa hamwezi toka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda mfukoni, kasikia mmoja anasema, Pastor, haujatuomba sisi, tuko hiari yetu, tumeona tukupatie hichi. Sasa yule mimi namjua, naangalia tu. Ngoja nikwambie chenye
Baada ameenda, akaenda akamwambia mke wake. Mke wake ndo alikuja akanieleza kwamba leo, tangu leo nimeamini Pastor Marasian ni muombaji ambaye ni Mungu anamtumia. Nikasema habari imeenda huko. Sasa mke wake akaja akasema,
kaja kwa duka akasema, mzee wangu alikuwa anakupinga sana, lakini siku ile walikuja ukaombea yule. Aliona wewe kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikasema Mungu ulileta
swala hili kwa makusudi kamili. Haleluya. Asipojusema wewe unanisemanga vibaya, umetoka nje uende. Uhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ajidhihirishe. Sasa akabeba jamaa, akabebe akapeleka habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Usivunjike na mambo ya watu. Saa zingine shetani anaweza inua kamtu tu kakuvunje, hakajui Mungu amekutoa wapi. Tena mtu wa karibu. Ndio maana mtu mwingine wa kanisa lako anaweza taka kukuvunja moyo ili uvunjike. Wewe songa mbele na injili ya Yesu Kristo aliye hai. Ukijiseti kusikiliza maneno ya watu utayasikia. Wewe focus mbele, acha kusikiliza nyuma. Haleluya. Aliyekupa huduma, aliyekuita ni mkuu, anasimama na wewe. Haleluya. Sasa naona kwa ajili ya muda